Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Niligusia kama naikumbuka point niligusia kuhusiana na kulaumiwa na kukosolewa. Ni vitu ambavyo sio tu wanaume, hata wanawake wapende, lakini wanaume kama tulivyosema, unajua kina mama, wallahi kuna mambo mengine wanaume wanakufa nayo, wanaingia nayo makaburini. Kuna siri wanazijua katika maisha nyinyi hamzijui. Maisha ambayo wanapitia wanaume sio, yani katika dunia tulionayo sasa hivi na hali ya kimaisha jinsi ilivyo, kuna mambo mengine mwanamume hawezi kukueleza. Yani udhalili ambaye anaweza kuwa ameupata na nini, hawezi kukueleza, atakufa nayo, anaingia nayo kaburini. Wewe mwanamke ungekuwa umevaa viatu vya mume wako, jinsi ambavyo anahangaika kwenye maisha na nini, ungevaa viatu vyake, ndio tunaita emotion intelligence, kuvaa viatu vyake na kufikiria. Ungejaribu yani anapokuwa anafika nyumbani, ungejaribu kuacha mambo yako yote mengine ambayo yalikuwa ni ya kumlaumu, ukajaribu kumjaza energy kama vile unavyochaji simu yani, sawa, ukamchaji sasa nyumbani akarudi katika hali ya kawaida, kwa sababu saa nyingine hawezi kukuambia vitu ambavyo unakutana navyo kule, hawezi kukuhadithia, hana mtu wa kumuelezea. Wewe chukulia kwamba amekuja anahitaji support yako, chelewesha lawama, chelewesha manunguniko, chelewesha makukosoa, itakuja wakati mwingine, lakini kwanza mpe energy power ya nyumbani pale, akae atulie, apate nguvu na nini, halafu utaingiza kidogo kidogo, kama kuna lawama, njia isiyokuwa ya ndio yani hiyo mada muhimu sana kuifundisha ndugu zangu. Mathalan, unamkosoa mume wako kuchelewa nyumbani, ile ameingia tu na nini, kabla unaweza hata kumwachia mlango wazi kwa lala wewe mlango uko wazi. Au akifika tu nyumbani pale, angalia saa yako sasa hivi saa ngapi? Angalia saa yako sasa hivi saa ngapi? Unaona? Angalia unakuja saa ngapi? Watoto bila. Hujui ametoka wapi, kweli kachelewa. Lakini ukamwambia labda ameingia nyumbani, umemkaribisha, amekaa, ukaanza kuzungumza naye, nataka tufanye kikao baba fulani. Tuweke utaratibu kwamba hivi kwani kurudi nyumbani saa 3:30 inakugharimu kitu gani? Kuna kitu gani ambacho kinakuzuia mathalan mpaka uje saa 4:30 saa 5? Kitu gani muhimu? Niambie mimi nitaelewa tu yani, nifahamishe. Mwanamume anataka kujibu kwa logic, hawezi kujibu hicho kitu. Ah, unajua bana kwenye Alkasus pale stories zinaongezeka, mbesa Alkasus ni bora kuliko mke wako na watoto wako, watoto wanalala hawajakuona. Kwa nini tusingerudi saa 3? Basi tufanye saa 3. Jitahidi mume wangu. Lugha ya kwanza uliyozungumza, angalia saa yako saa ngapi hiyo? Angalia saa yako hapo, angalia saa ukutani ile. Na hii uliyozungumza, ipi unadhani itakuwa na tija? Hii ya pili ulichotumia ni nini? Akili za hisia zako. Umemweka katika engo ambayo wewe unaitaka. Sasa mara nyingine tunakosa njia hiyo. Tunakosa ule uslubu wa kuzungumza na wanaume mpaka ukamleta katika njia ambayo iko sahihi. Hata pinga pinga tatizo, lakini umemweka katika logic nzuri. Kwa hiyo swala la kukosoa na kukosoana halijengi. Hakuna mtu ambaye anapenda kukosolewa. Kuna mtu hivi anasema bwana, mimi nimemiss headache, nimemiss kuumwa na kichwa. Na mtu anamiss kuumwa na kichwa? Hamna mtu anamiss kuumwa na kichwa. Hakuna mtu anamiss kukosolewa yani. Kukosolewa ni kitu ambacho kinaingiza katika nafsi ya mtu, hata kama alichokifanya ni sahihi, lakini unamkosoaje yule mtu? Na sababu kubwa za wanaume kukimbia katika manyumba ni kukosolewa. Na mashallah wanawake kwa kuzungumza, Mungu kawapa yani. Kwa dakika moja unaweza kuzungumza maneno 20. Na unakosoa exactly ile ile ambayo inatakiwa kukosolewa kweli, tena kwa maneno ya nani yani. Mwisho wa siku mwanamume hata nyumbani hana haja ya kurudi tena. Anacheka na wenzake kwenye mpira na kwenye alkasusi. Wanamfurahisha. Akifika karibu na nyumbani tu roho inafanya pa. Anajua nini? Ah, nikiingia tu mlangoni pale. Ulimpigia simu mama? Ile nani ulipitia? Kitu gani kilichofanyika? Anaanza kama polisi, anaenda kituo cha polisi. Mtu anakwenda nyumbani kwake kama vile anakwenda kituo cha polisi. Polisi walioko ndani kina nani nyinyi hapa? Haifai. Umeelewa eh? Kila kitu kinakwenda kwa muda wake na kwa utaratibu wake na kwa njia yake. Kwa hiyo kukosoana sio tiba nzuri.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.